Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kwa comment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo nimeamua kuja na somo hili kwamba kuna kijana fulani mwanafunzi wangu alitoa comment kwamba alisema, shukrani Allah akujalie kheri. Somo tunalolitaka kurejeshewa haki yako au pesa unazomdai mtu ambaye hataki kukupa pesa zako. Mwingine anasema nenda uendako, ila sitokupa pesa zako abadan. Na nilimwahidi chini kwamba niliapply, nikasema linakuja. Kwa hiyo ndio hili hapa. Sasa tuangalie jinsi ya kuandaa. Kwanza inahitajika tupate karatasi nyeusi zile manila ya, kwa hiyo twende katika duka la stationery au supermarkets kulingana na sehemu ulipo, nchi uliopo. Tunaenda kununua manila zile, manila nyeusi ni ngumu karatasi. Maandishi haya hapa tutayaandika mara 5 katika manila moja. Sijui nimeeleweka hapa. Kwa hiyo utaandika mstari hivi mpaka mwisho hapo adide. Kwa hiyo utaandika tena, utaandika tena mara ngapi? Mara 5. Ukishaandika hivyo mara 5 utachonga vizuri kabisa karatasi yako ili upate size ambayo ile uliyoandikia. Utaikunja vizuri hiyo karatasi yako na utaifunga yani ile kamba, utaisokota kamba, ama kama sio kamba basi utaipiga sora tape nyeusi. Ina maana utaipiga sora tape ili ivilingite, sawa? Nasema iwe ivilingite, iwe mfano kama wa peni, uivilingite iwe mfano kama wa fimbo, uivilingite iwe round, yani iwe unaishika hivi kama fimbo. Sio nimeeleweka hapo? Naam. Kwa baada ya hapo unaweza kwenda kuitia katika moto, yani usiiunguze, iwe chini ya jifya, ina maana chini ya majivu au sehemu ya bomba la moshi, sawa? Kwa sababu wengine mananiliwa wametofautiana majiko. Kwa hiyo utaweka kwenye bomba la moshi, inapata joto hii karatasi, haihitajiki iungue. Lakini zingatia, ukiwa umemaliza kuandika kila mstari mmoja, ina maana ukimaliza kuandika hilo neno, baada ya hapo chini yake unaandika jina la huyo mtu wako au watu wako unaowadai. Mfano Babu Bidabida na mdai, si ndio? Unaandika chini Babu Bidabida, ila utaandika kwa herufi moja moja, yani herufi kwa kuzifarakanisha. Nimeeleweka hapo? Ina maana utaandika mara 5 na majina matano, ina maana kwa 10. Ndio utaikunja vizuri, alafu ndio utaifunga kwa uzi, kwa kuinyongorota yote inaenea uzi, au utainyongorota kwa kutumia sora tape nyeusi. Lakini kuchora utaandika kwa maka peni nyekundu au peni nyekundu au kitu chochote kile chekundu, lakini sio zafarani. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, kwa hakika yule mdai wako moyo wake utamlipuka, na kila akipata pesa lazima akuwaze wewe na kukulipa, ama kama alikuwa na nia ya kukufanyia jambo baya, basi hataweza kukufanyia jambo baya, lazima akulipe haki yako na lazima akupe haki yako, hata kama mahakamani, basi yeye mwenyewe tu atakuwa analia kwa kutokwa na machozi. Huwa inapata joto ile tarasimu, ikipata joto, kwa hiyo muda wote kule yule jamaa anaungua. Au kama unaweza basi iweke juu ya bati, hakikisha isiwe msimu wa mvua, maana ikiloa shughuli tena hakuna. Kwa hiyo unaweza ukaiweka juu ya bati au sehemu ambayo unajua hapa ni open space, hakuna kitu kinachozuia kivuli chochote. Kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo inakuwa mambo yako vizuri kabisa. Mdeni wako anaweza akakulipa pesa zako pasipokuwa na kipingamizi cha aina yoyote. Kwa hiyo usijali mwanafunzi wangu, naomba usubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila nitakapokuwa nayatoa. Billahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.